Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekisema huyu hapa, si mwingine bali ni H Baba. H Baba bwana ameingia mitandaoni na kuzungumza mambo mazito kweli kweli kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna issue hapa ameigusia kwamba Harmonize bwana eti anataka kurudi WCB, lakini pia vile vile amesema kwamba yeye pia Harmonize alimdhulumu. Yani H Baba amedai kwamba Harmonize alimdhulumu katika wimbo wa Attitude, kwa hiyo na yeye pia amedhulumiwa, hivyo basi ajue kwamba ajue anajisikiaje kwamba yeye alivyomfanyia na yeye pia amefanyiwa hivyo hivyo. So H Baba ni kwamba amechukua nafasi yake aliyokuwa nayo na amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti video akiwa analiexpress au analiexplain hilo swala kiundani zaidi. Nataka hapo msikilize H Baba, lakini kabla ya yote, kama bado hujasubscribe hakikisha tu una subscribe katika channel yetu hii hapa ya Trend TV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Bwana msikilize hapa H Baba then tuendelee.
Calm down Mr. Nyadundo. Unalalamika, unalia wakati unanipiga kwenye attitude, wewe kujua kama uchungu ndio huo sasa. Na wewe ujifunze, acha kudhulumu watu. Sasa wewe hujadhulumiwa unalalamika, tupunguzie kelele. Kikubwa Tanzania, niwaambie kitu kimoja. Juzi nimeona message yake, anaomba msamaha, anataka kurudi WCB. Sasa sijui niseme, sijui nipasuke, sijui ni mwage tu, ngoja kwanza. Lakini message yako niliona kwa bigi. Naomba yale yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nyadundo, tamwaga siri zote hapa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya H Baba. H Baba bwana amezungumza hivyo, na hata katika alipopost hiyo video ni kwamba amemute comment. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna comment ambayo unaweza ukaiweka pale. Umeona? So imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna page pia zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho H Baba kuishia hapo, kwa sababu pia katika Insta story yake pale juu aliweka tena posti nyingine ambazo zinahusiana na topic hiyo hiyo, ambapo huku bwana akaja akaandika kwamba kama unamdai kweli nenda mahakamani. Umeona? H Baba katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story aliposti akaandika kwamba bwana wewe unalalamika, unadai, acha uongo, yale ni makubaliano ulisaini mwenyewe, mimi hapa na makubaliano na wewe, na bado ulinidhulumu mbele ya macho ya Watanzania. Nyadundo, acha roho mbaya, kila kukicha kumwandama DIAMOND. Ulijua utamshusha kwa uongo wako. Kama unadai nenda mahakamani. Muongo mkubwa. Ungejua kinachofuata kwa DIAMOND uko alipo, ni bora usinge anasema kwamba ungejua kinachofuata kwa DIAMOND huko alipo ni bora usiingize. Umekufa. Umekufa itakushinda. Ni bora usiingize. Umekufa itakusaidia kuliko kusubiri kifuatacho ITV. Okay, H Baba ana tabia hiyo, waga akiandikaga vitu waga vieleweki. So ameandika hivyo akasema kwamba kifupi DIAMOND kashindikana. Umeona? Lakini hakuishia hapo, H Baba akaendelea tena kuandika akasema kwamba Mr Kondesha au Nyadundo, hauna ubavu wa kuwatisha mziki, sababu unaishi kwa pesa yao, acha kuwatisha, unajisahau, wamekusaidia mambo mengi sana. Ukiendelea nitaongea yote, waheshimu mziki, ndio baba yako wa sasa. Ukimtoa DIAMOND unayemwandama kila kukicha, nikujuze tu DIAMOND umwezi na mziki uwawezi. Tulia, umeisha. Njaa mbaya, unakurupuka tu wewe kila kukicha DIAMOND DIAMOND. Wewe rudi tu WCB, umeishiwa. Narudia kwa wanayanga na wasanua, Nyadundo ni Simba damu, usiwadanganye. Mimi na yeye ni Simba damu, usiwadanganye wanayanga. H Baba amesaini mziki, ndiyo sababu ya Nyadundo Ndio sababu ya Nyadundo kuishambulia mziki. Nitatoboa siri zako Nyadundo, kaa kimya, waache mziki, kampuni bora kabisa. Ameandika hivyo H Baba kupitia Insta story yake, ambapo sasa huku imepostiwa katika peji nyingine ambapo watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho H Baba amekuwa akikizungumza. Lakini kuna wakati imepostiwa hiyo, kuna mtu akaja akasema kwamba kutoka kwenye IG ya H Baba ameweza kusema mengi kulingana na HARMONIZE alivyokuwa anamuandama jana DIAMOND kuhusiana na kuto kuingiza hela kwenye baadhi ya nyimbo alizoziweka kwenye peji yake ya YouTube. Hivyo basi amedai hapati chochote kwa kupitia hizo nyimbo, mfano Kwangwaru aliyoimba na DIAMOND Platnumz na nyingine nyingi. Hivyo basi H Baba kama chawa wa DIAMOND Platnumz amesema hayo ambayo nimetoka kusomea katika peji yake ya Instagram. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwani H Baba ana fans naye? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana H Baba wewe ni kenge. Wewe ni kenge tu, umsumbui jeshi. Kama umezulumiwa nenda mahakamani, panya mjamzito wewe. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana kweli Flora bora alikuacha, sijui aliwezaje kuishi na mwanaume kama wewe. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu jamaa ni mnafiki sana, amekula hela za HARMONIZE, saa hizi limehamia kwa DIAMOND, kweli na kuweni naye makini. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, amesema kwamba hebu brother acha kumsifia mwanaume mwenzako bro. Ameandika hivyo, anaitwa Boniface Naftali 14. So hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo H Baba bwana amekuwa akizungumza. Ni kwamba H Baba naye pia ametia neno kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea huko mitandaoni dhidi ya HARMONIZE na DIAMOND Platnumz. Watu walikuwa nadhani mlikuwa mnaona kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza baina yao, kwamba kulikuwa kuna ile issue kwamba HARMONIZE alikuwa analalamika kwamba tokea aanze kuposti katika ukurasa wake wa YouTube ni kwamba hajawahi kuingiza hata dola moja, kitu ambacho anashindwa kuelewa kwamba fedha zake ni nani ambaye anazikusanya, wakati ameshafanya kazi nyingi sana na ni hela nyingi sana zitakiwa azipate kupitia kazi zake ambazo ameziposti YouTube, ambapo akaunti yake ya YouTube ina jumla ya views almost bilioni 1, yani ina views takriban milioni 800 na hivi, na kuna baadhi ya ngoma ambazo zilifanya vizuri kweli kweli kama vile Kwangwaru ambayo alifanya na DIAMOND Platnumz zina takriban ya views zaidi ya milioni 100 kama ile ngoma ya Kwangwaru, lakini anadai kwamba hajawahi kuingiza hata 50, hajawahi kuingiza hata dola moja katika ngoma hizo zote, yani katika channel yake ya YouTube kwa ujumla, kitu ambacho kimesikitisha watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuwa wakimshauri, na watu wengi sana wameshangazwa kuona kwamba siku zote hizi HARMONIZE kwa nini hajazungumza na kuja kuzungumza leo hii. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na H Baba naye pia amesema hayo ambayo alikuwa ameyasema. Je, ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba H Baba ana point hapa au una kipi cha kuzungumza kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza H Baba kuhusiana na HARMONIZE na DIAMOND na sakata zima hilo la fedha? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.